Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani KWARARA Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Hivi kweli vijana wenye ulemavu si lolote si chochote katika jamii? Pata majibu kupitia igizo lifuatalo.
Hebu cheza.
Subiri wewe, mimi nafaidi hapa nikiutumia au lazima nikumalize.
Haya, cheza.
Haya.
Ushamaliza? Haya, niache nisafiri sasa. Umeona kama una swaga eh?
Hamna.
Haya, twende.
Mzee mwenzangu, usiombe kuwa na mtoto mlemavu.
Wala si uongo. Si umemwona mzee Sadiki? Sio harusini wala mazikoni. Humuoni popote yeye na yake tu.
Wewe tena huna chako zaidi ya ulezi.
Salamu alaykum jamani.
Waalaikum salam. Waalaikum salam.
Alaikum salam. Mbona huonekani bwana mkubwa wewe?
Salama na mambo. Asionekane nipo, lakini ndio hivyo, si unajua tena.
Je, nilikwambiaje? Maneno yangu hayaanguka chini.
Kweli.
Unasemaje tena? Wazee wenzangu, nimekuja hapa nataka mnishauri.
Sawa.
Lakini nimetoka huko nikasema hapa nakuja kwa watu naam wenye hekima. Nimekuja mnipe ushauri kuhusiana na huyu mwanangu Bahati.
Umefika, umefika.
Ndiyo.
Naam, niambieni.
Si yule mwanao mlemavu?
Yule Bahati mlemavu yule yule.
Ana ushauri gani yule?
Ndio hivyo bwana Sadiki mzee wangu.
Maweye.
Usitafute kujaibisha mtu mzima mwenzangu.
Nyie lakini mnaambia maneno hayo nyie hasa mmekuja hapa kwenu, angalau mnaambia maneno yenye hekima na nivunja moyo kiasi hicho. Basi angalau mngejibabaisha japo kidogo jamani aka.
Sio ushauri wetu ndo huo.
Kile kichwani mwako.
Mimi nawaambia hivi, hakuna dhaifu asio na faida, asanteni.
Utajionea mwenyewe mbele huko.
Ala, siamini maneno yao wala. Lakini wazima wale ama kweli bado wana itikadi potofu za kizamani kabisa. Wanapenda kuwadharau watoto wenye ulemavu. Hata kama ni aibu aka. Mimi juu ya mwanangu hatokie mtu yoyote hata mmoja sa nikamsikiliza mawazo yake yasiyofaa.
Mwanangu Bahati kuona haoni, ndo kweli skuli anaenda akifahamu, mtu wenyewe haoni, hata ubaoni haoni eh?
Bichao, mbona sema peke yako mke wangu vipi tena?
Kama si makelele ya baba yake ningemlaza humu humu ndani, asingeenda popote.
Bichao mke wangu, oho, Bichao. Nishaingia hapo mimi ndani hunisikii na mie.
Oh. Si wewe ndo unaosababisha. Kila siku mpeleke skuli, mpeleke skuli. Napeleka narudisha.
Mengine hayo huko nakotoka rafiki zangu haya haya, naye huyu hapa mke wangu.
Mwanangu wenyewe haoni, anaenda kufanya nini kule? Tunaenda kumtesa tu, hata ubaoni haoni.
Sikiliza mke wangu, haifai.
Ehe. Haifai nini? Basi tutagawana zamu, itabidi umpeleke wewe, maana wewe unaenda zako kazini, mimi unaniachia mzigo.
Naniumiza kichwa. Tena nataka nikwambie mke wangu, ngoja nami niseme.
Peleka rudisha, peleka rudisha.
Hebu sema niseme na mie kwanza kidogo mke wangu. Aka tena nataka nikwambie kitu.
Ehe.
Huko ninakotoka nimepata taarifa wiki ya tatu mtoto hajaenda skuli. Na jukumu mmekupa wewe umpeleke, kwa nini usimpeleke mtoto skuli?
Kweli kweli, sikumpeleka skuli, sikumpeleka. Haoni mwanangu anaenda fanya nini kule skuli?
Dharau hizo.
Hata ubaoni hakiona kinachoandikwa hakioni.
Nakwambia nyie mna dhana potofu, msiwe na dhana potofu watoto wenye ulemavu nao wana haki zao.
Mama! Mama!
Ha, mtoto anakuita huyo, unamsikia?
Mama!
Bichi au mtoto anakuita ndio humsikii?
Mama! Mama!
Naam, Bahati nakuja. Naambie mie.
Baba, kwa nini mama ananipuuza kila siku, ananitolea maneno?
Naam.
Mimi kosa langu liko wapi?
Kwani unakosa mwanangu, unakosa, unadhani we huna kosa hapo, huna kosa lolote.
Kila siku ananitolea maneno. Sasa kwa nini baba ananitolea maneno mama?
Hebu usimshughulikie mama yako. Mimi leo zamu yangu, twende nikupeleke skuli, twende nikupeleke mie babako. Mimi ninavyotaka usome mwanangu, twende nikakupeleke leo.
Hataki, ananitolea maneno.
Chukua hiyo fimbo yako twenzetu. Twenzetu mwanangu.
Sawa baba.
Bwana Sadiki hakutaka kukubali usemi wa kuwa walemavu si lolote si chochote katika jamii.
Je, Bichau atazinduka?
Oho, Bahati huyo kama kawaida yake mapema.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba Bahati, vipi? Haujambo huko?
Bisulu, salamu alaikum.
Sijambo.
Waalaikum salam babake Bahati, salama.
Salama za kazi.
Salama.
Nimekuja naye Bahati leo.
Haya, karibuni.
Mwalimu, leo ndo ile safari yetu eh?
Hapana Bahati, habari zote nitamwambia babako. Ngoja nimuonyeshe ile kazi yako, sawa?
Sawa.
Sasa bwana Sadiki, katika masomo yetu hapa tuna masomo ya ujasiriamali.
Naam. Ujasiriamali tena?
Ehe, ambapo watoto hufundishwa kazi za mikono.
Kumbe mna mambo makubwa hapa skuli.
Ehe,
Haya, inakuwaje na mwanangu Bahati na yeye kwa hali yake alivyo?
usiwe na wasiwasi, ngoja nikuonyeshe kazi yake. Haya, tizama hichi kiti kakifuma Bahati hichi kwa kutumia mishipi.
Bahati huyu mwanangu.
Bahati huyu mwanao.
Ahongere. Bwana we. Wacha Mungu aitwe Mungu. Kafuma yeye hichi. Nitaka wale rafiki zangu kule waje wakione hichi.
Baba, kuwa sioni sio sababu ya kutoweza kufanya kitu chochote.
Naam. Kweli mna mmeona mambo hapa leo.
Mwalimu Bingano ananiweka karibu sana na wanafunzi wenzangu, na pia nimeweza kutumia mikono yangu kwa kufanya vitu ambavyo si vya hatari.
Walimu wana maarifa hawa.
Ehe, umemsikia mwenyewe Bahati.
Nimemsikia.
Nikutoe wasiwasi sasa. Unajua siku hizi kuna elimu mjumuisho.
Nasikia sikia tu mie.
Ehe, hii ina maana kuwa watoto wote wanasoma pamoja, wenye ulemavu na wasio na ulemavu, kwa madhumuni ya kusaidiana, kuongozana, kupendana na kushirikiana wakiwa skuli pamoja
Kumbe? Walimu mna maarifa. Yaani mnawashirikisha pamoja na mnaweza kuwafundisha walimu.
na hata wakiwa nyumbani. Pia kuna walimu waliosomea kabisa mambo haya.
Kumbe mna wataalamu.
Ehe, wataweza kuwasomesha na kuwasaidia watoto wenye ulemavu.
Yaani watoto hawa wana ulemavu, hawa hawana, mnaweza kuwafundisha.
Ehe, ehe, kwa sababu kuna walimu wenye utaalamu.
Nyie mko makini.
Baba, mimi ulemavu wangu ni wa macho, lakini natumia mashine za braille kufanyia kazi zangu.
Na mwanangu. Braille.
Ehe,
Mwalimu Bisulu, Braille ndio nini tena, si wengine ndio?
hizo kwa Kiswahili zinaitwa nukta nundu.
Ala, kuna nukta nundu kumbe.
Ehe,
Haya.
Tena basi baba, naandika masomo yote darasani na mwalimu Bingano ananiweka pamoja na wanafunzi wenzangu.
Endelea kukazabuti sasa, nataka utokee wa kwanza mi wale watu kule. Hao wenye dhana potofu juu ya watoto wenye ulemavu hao wajue kama nyie mnaweza kama wanavyoweza watoto wengine. Ndiye.
Mimi nikiwa skuli nakuwa na furaha sana darasani,
Hongera.
kweli.
kwa sababu wanafunzi wenzangu wananishirikisha kwa kila kitu.
Ndio maana mkajumuishwa.
Lakini nikiwa nyumbani, mama ananitolea maneno kila siku
Nitamwambia, nitamfahamisha mama yako, ipo siku atafahamu yule.
na ananiona mimi ni mzigo tu kwake. Baba.
Mandhalika kuzaa si mzigo mbona? Mimi nitamfahamisha mama yako na iko siku atakuelewa.
Sasa baba Bahati, unatakiwa umweleweshe mama yake Bahati.
Naam mwalimu.
Si umemsikia alivyotoa ya moyoni Bahati?
Nimemsikia voka yasema yote mbele yetu hapa. Nikupe ahadi ya saa Bisuluhu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumuelewesha mama yake.
Ehe, ehe,
Lakini mtu wenyewe mkaidi yule, lakini atatuelewa, ipo siku atatuelewa tu yule.
kweli.
Mimi nitaenda kufahamisha vizuri tu.
Haya, unajua jamii haijaamka bado, ina dhana potofu juu ya watoto wenye ulemavu.
Kweli. Na huko mitaani wamejaa wengine.
Hivyo wanavyowafungia ndani watakuwa tegemezi mpaka lini?
Na wanafanya vibaya sasa, nikwambie hivyo.
Si busara kuwafungia ndani, kwani wana haki na fursa sawa kama wenzao.
Kabisa.
Mwalimu, mbona baba hujamwambia kama tunakwenda kupewa zawadi?
Naam Bahati. Umenikumbusha baba Bahati, kesho kuna mafunzo elekezi kuhusu mambo ya ulemavu.
Na. Na sisi tutakuwa tuwepo.
Ndiyo, kesho mkuu wa wilaya atakuja, atakuwa mgeni rasmi. Pia kutakuwa na utoaji wa zawadi kwa wanafunzi wetu, na tupeane habari mpaka huko mitaani.
Watu wakubwa kumbe wanakuja. Watu wakubwa hao. Mimi nitawaambia, mbona ujumbe utafika? Bisulu, ujumbe utafika. Mimi nitakwenda kuambia kuna watu wamewakusudia, lazima nataka na kesho wawepo.
Na wao waje tu wao.
Tumsikilize mkuu wa wilaya. Wacha nirudi nyumbani kidogo.
Haya, karibu.
Bichau. Bichau. Bichau, au uko jikoni Bichau?
Oh, niko huku nakosha vyombo. Haya, kuna mpya gani tena leo?
Njoo mara moja tu. Na maneno mazima mke wangu leo.
Kuna nini tena?
Nakwambia sikiliza, nakwambia hivi, kesho itabidi uende skuli wewe.
Ha, kuna nini? Umetoka sasa hivi kumpeleka skuli. Ndio itakuwa ile mtoto nisimpeleke skuli, haoni.
Nani? Kuna hodi huko. Kuna hodi. Pita, pita, pita.
Haoni huyu mtoto.
Karibu pita. Pita, pita, karibu. Kumbe Bahati.
Ha, umeona kesha rudi? Tena karudishwa na mwenziwe. Kama si mwenziwe unafikiri angefika aje huko nyumbani?
Niliacha tangu skuli hayo, niliwacha nikamwambia mtoto wa mzee Haji akirudi.
Ile ile ninakwambia, tumuache akae mtoto.
Wale shoga zake warudi naye. Nilikuwa nishacha maagizo mie. Kwa hivyo nilijua kama huyu leo atarudi na watu, mke wangu. Lakini kesho tafadhali uende skuli.
Sawa, niende skuli nikafanye nini? Na wewe ushaenda naye umerudi naye mtoto, na nimekwambia kwamba huyu mtoto haoni. Si umeona? Hamjaniambia chochote kilichoendelea huko skuli.
Bahati vipi? Ngoja ngoja nimuulize mwenye Bahati. Bahati, vipi mmeondoshwa eh?
Naam baba, tushaondoshwa baba.
Unaona wameondoshwa rasmi hao, hajarudi wakarejeshwa, wameondoshwa rasmi. Kesho tukijaliwa, mke wangu, kesho kuna kikao tena.
Ala,
Bahati na yeye uende naye.
kumbe kuna kikao. Mie basi mwanzo uliniambia utaenda skuli, nilifikiria ninaitwa kuhusiana na kesi ya Bahati.
Na kutizama tena kiherehere chako. Msikilize Bahati kwanza.
Haya.
Bahati, kesho skuli eh? Mamako atakwenda na wewe uende eh?
Sawa baba.
Mgeni rasmi ni atakuwa nani?
Ah.
Maana ninajua mie vikao kama hivyo vina mgeni rasmi.
Mgeni rasmi kesho atakuwa mkuu wa wilaya, lakini Bahati uende naye,
Ala. Haya, lakini si peke yangu. Unanijua?
si peke yako. Bahati, usisikilize maneno ya mamako eh? Anakuvunja moyo kila siku, lakini kesho hebu mwambie naye kidogo asikie.
Baba, unajitahidi kunipa moyo baba, lakini mama hataki.
Naam. Naam, kweli unasikia maneno ya mtoto vibaya, bicha vibaya, unasikia mtoto anavyozungumza hivyo, si
Bora mimi nisiende skuli baba.
Mimi nitaenda, lakini kwa hivyo ndo mshasema tu nitaenda.
vizuri. Kesho sio peke yako na wanakijiji, nitapita mie kwa mzee Hasani pale kibarazani wanakopika uji pale sokoni, nitafika barabarani kualika watu, kwa sababu nishapa jukumu la kualika watu. Si peke yako, utakwenda weye na wana vijiji vingine, na mie pia nitakwenda, utaniona soko. Na Bahati pia na yeye pia atakwenda. Bahati, si utakwenda na wewe?
Naam baba. Ehe, nitakwenda baba.
Ehe, najua ulikuwa hutaki kwenda.
Mimi baba alikuwa na
Bahati, nini tena mama, mbona unalia tena hivi sasa mara moja hii?
Naam baba. Baba, kila siku mnazozana na mama. Unajitahidi kunipa moyo baba.
Unasikia bicha maneno hayo, unasikia maneno ya mtoto hayo?
Bora mimi nisiende skuli, nishakata tamaa kwenda skuli baba.
Si vizuri, si vizuri. Tusiwe na dhana mbaya watoto wenye ulemavu. Kesho nenda, mama yako utaondoka naye hapa na mimi nitakuweko huko, sawa?
Sawa baba.
Na wanajamii wengine pia nao watakuweko, sawa?
Sawa.
Pika chai mapema, tukijaliwa tunywe mapema hapa tutoke na mwenetu, sawa?
Ongea na mwanao.
Hebu basi tena.
Haya, ndio hivyo hivyo, madam mshasema tena mimi ndo nitaenda.
Hebu punguza tena, punguza, punguza. Haya, Bahati, kavua uniform mwanangu, nenda kavua uniform.
Sawa baba.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walimu, kamati ya skuli, wazazi, walezi pamoja na wanafunzi, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam. Bila shaka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walio mbele yako wana kamati ya skuli, wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi yako ya leo itakuwa ni fupi. Kwanza utakagua vifaa vya jasiriamali walivyoviandaa wanafunzi na baadaye utawakabidhi zawadi wanafunzi hao pamoja na kutoa nasaha zako kwa wazazi, walezi na jamii juu ya dhana potofu kwa wanafunzi wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Asante. Skuli ya Jitenge safi.
Safi!
Walimu mpo?
Tupo!
Wanafunzi mpo?
Tupo!
Asanteni sana. Nadhani kwanza mnaweza kuniruhusu niweze kukagua vifaa vyenu, si ndio?
Ndiyo!
Asante, nimeviona vifaa vyenu na kwa bahati nimepewa majina waliotengeneza vifaa hivyo. Naona kuna jina la mmoja ambaye kidogo amenishtua huyu. Anaitwa Bahati. Huyu mtoto ana ulemavu, au sivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Ana ulemavu wa macho huyu. Kwa kweli walimu, wanafunzi pamoja na kamati ya skuli nyote mnastahili pongezi sana sana sana. Kwa kuwa kazi yangu pia ni kutoa zawadi, labda niseme tu kwamba sasa nipo tayari kwa ajili ya kukabidhi zawadi hizo.
Wanafunzi leo mtakuja kwa niaba tu, watakuja baadhi yenu kupokea zawadi. Sawa?
Sawa.
Ali Juma, Asha Bakari, Asma Hamisi, Zuena Ahmedi, Bahati Sadiki.
Hongera sana Bahati kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Na hii hapa, hii si ya skuli hii. Hii ni maalum kutoka kwangu kwa jitihada zako ambazo umezionyesha.
Nakusihi sana mwanangu Bahati, ongeza bidii. Maendeleo yako nimeyaona na utafanikiwa.
Asante sana Mheshimiwa, mimi ndoto zangu ni kusoma kwa bidii mpaka chuo kikuu, na malengo yangu ni kuwa mkurugenzi mkuu wa watu wenye ulemavu.
Sihaba Mazonge. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa ni ule wakati wako tulikuwa tunakusubiria kwa hamu wa kutoa nasaha zako. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana, asante sana. Labda kwanza nianze kwa kutoa pongezi za dhati kabisa kwa kamati ya skuli, walimu, wanafunzi pamoja na wazazi. Najua pongezi hizi nazotoa kwa sababu ya kazi nzuri sana ambayo mmefanya. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante, asante mheshimiwa.
Asante, asante.
Asante, asante na wewe.
Pili, nimefurahi sana kutokana na kazi ya ujasiri wa mali ambazo wanafunzi wamezifanya na nimezipenda. Lakini ile kazi ya Bahati ambaye ni kijana ambaye ana ulemavu wa macho, kwa kweli imenivutia sana sana sana. Bahati, hongera sana sana sana. Mafanikio ambayo Bahati ameyapata, huu ni ushahidi tosha kwamba jamii inatakiwa iondokane na ile dhana potofu kuwa watoto wenye ulemavu ni mzigo, aibu au ulezi ambao hauna faida. Tukumbuke kwamba ulemavu haya si mtu kwamba anataka, isipokuwa ni majaliwa ya Mungu tu mwenyewe ambaye anapanga, basi anampa huo ulemavu.
Kweli.
Sijui tumefahamiana?
Ndio, sawa
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
sawa.
Sawa sawa.
Ndugu wananchi, naomba ifahamike kwamba watoto wote ni sawa, awe na ulemavu au hana, wote ni sawa na wanatakiwa wasibaguliwe kwa namna yoyote ile. Serikali siku zote inapinga suala la udhalilishaji. Nadhani tumefahamiana.
Ndiyo.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu hiyo, tunatakiwa jamii ishikamane, pale pa kuelekezana tuelekezane, tuhamasishane kwamba tunatakiwa tuviache kabisa vitendo kama hivyo, kwa sababu havina faida kwetu wala havina faida kwa maendeleo ya watoto wetu.
Kweli.
Tunajua watoto wetu wana ndoto nyingi sana. Sasa kama tutaendelea kuwakatisha tamaa kwa vitendo kama ambavyo wanafanyiwa, kwa mfano kuwadhalilisha au kuwabagua, kwa kweli vitendo hivyo vinaweza kuwakatisha tamaa na asiweze kuendelea na ile ndoto yao ambayo wenyewe wamejiwekea. Wanafunzi safi,
Safi!
Safi.
walimu safi.
Safi.
Safi!
Kwa kumalizia, sijui wanajamii mnaniahidi nini? Mko tayari kubadilika?
Tuko tayari.
Ndiyo, tutabadilika mheshimiwa.
Nitafurahi sana. Na mwisho nimalizie kusema kwamba asanteni kwa kusikiliza. Lakini kabla ya kuondoka hapa, nitamuomba Mama Bahati tuonane kidogo, mimi na yeye pamoja na Bahati kwa mazungumzo mafupi. Asanteni sana.
Nadhani tumemsikiliza kwa umakini na vizuri mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya. Asante sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mama Bahati, naona umenamia chini, upo?
Naam. Yaani sijui hata niseme nini. Nimekuja naona kiti ambacho katengeneza mwanangu ambaye mimi nilikuwa namfungia ndani, simpeleki skuli, nasema huyu hafahamu skuli, hana lolote. Siamini. Kiti kakifuma kwa mikono yake, yani hapa machozi yananitoka, nalia nalia, yani roho inaniuma.
Pole pole mama Bahati,
Nilikuwa namfungia mwanangu,
Pole Mama Bahati, pole.
pole, usilolijua.
simpeleki skuli, nasema hawezi kusoma, haoni. Kumbe usilolijua kweli ni usiku wa kiza. Walemavu nao watu wana nafasi na wao.
Pole mwanamke wenzangu, pole.
Kweli.
Mwanangu sasa hivi nimemuona mwanangu pale anapokea cheti chake. Baba Bahati siku zote nilikuwa nikivutana naye, ananiambia nibadilike, nitoke kwenye dhana potofu hizi. Kuanzia leo naahidi kwamba nitatoka kule kwenye dhana potofu na nitampeleka mwanangu skuli kwa vyovyote vile, ili na yeye aweze kufikia malengo yake aliyojiwekea, na inshallah atafanikiwa mwanangu.
Na jamii iondokane juu ya dhana potofu ya watoto wenye ulemavu, kwani nao ni watu kama sisi. Mwanangu Bahati, nisamehe kwa yote nilokuwa nikikufanyia mwanangu. Niliona we huoni, huwezi kupata chochote wala kufanya lolote kule skuli.
Asante sana mama, nimeshakusamehe. Mama nakupenda pia.
Na mimi pia nakupenda mwanangu. Kuanzia leo utaenda skuli na Mungu atakujalia malengo yako yale yale uliyokusudia kuwa mkurugenzi. Utasimama, utakuwa.
Sawa mama.
Da, ule usemi usemao Mungu akikupa kilema hakukoseshi na mwendo, umetoa majibu kwa Bahati. Kwani yeye ni mlemavu wa macho, lakini alikuwa ni mstari wa mbele katika masomo yake. Na mama Bahati naye anajuta kwa kutotambua hayo.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate